Asubuhi nyingine ya baraka Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia, wiki nyingine tukiendelea kutamatisha mwezi wa pili chini ya mkono wake Mwenyezi Mungu akituongoza. Imemgharimu mkono wake sisi kuwa hai. Wengi walitamani siku hii hawajapata. Majaliwa kwetu sisi tumeweza kufanikiwa na kupewa fursa na nafasi murwa ili tuamke. Kila sababu na utukufu zimrejee Mwenyezi Mungu katika kiti chake cha enzi. Jumatatu ya leo na kualika katika Manyunyu ya Baraka, ambapo mtumishi wa Mungu Stephen Kivuva kutoka pande za ABC Kikambuani atakuwa anatulisha na neno la Mungu hii wiki yote. Asubuhi ya leo na kualika ili tukaweze kushirikiana kwa pamoja. Majina yangu naitwa Brian Nzioki, naamini uko salama. Kabla tujaenda katika neno, naomba tukapokee hiki kibao.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga yako ipendayo, runinga ya Undugu, ni tumaini langu kwamba Mungu amekuwa pamoja nawe na ameweza kukulinda hizo siku zote na unazidi kubarikiwa na ujumbe wetu hapa Manyunyu ya Baraka. Basi mpenzi mtazamaji, ni tumaini langu pia jana yako ilikuwa Jumapili ya baraka na umeweza kusherekea na wikendi yako imekuwa sawasawa. Kabla siyasoma neno la Mungu asubuhi ya leo, na tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu, twakushukuru, twasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako ndani ya maisha yetu. Ee Bwana muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ninakushukuru ni kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana Mfalme ni neno la uzima wa milele katika maisha yetu, na ndiposa na kuomba ili kwamba ukaweze kutuongoza na kututia nguvu katika kuendelea katika upya wa maisha. Mbariki mtazamaji Mungu wetu, na ili kwamba tukazidi kuandamana pamoja ili tukaweze kubarikiwa na neno lako. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Bwana na wewe ni Mungu ndani ya maisha yetu. Twakushukuru na twasema ni asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Uwe pamoja nasi hadi tamati, twakushukuru na kusema asante. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu twaomba na kuamini. Amina. Karibu tena mtazamaji wangu, na asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Waefeso sura ni ya 3 mstari ni ule wa 16 hadi ule wa 17. Na ujumbe wa leo ni kwamba Bwana atutiaye nguvu. Ujumbe wetu wa leo ni kwamba ni Bwana atutiaye nguvu. Basi Waefeso sura hiyo ya 3 mstari ni ule wa 16 hadi 17, neno la Mungu lasema hivi: awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Penzi mtazamaji, hili ni andiko ambalo linaweza kututia nguvu asubuhi ya leo uendapo kutoka na kuelekea kazini. Na ili andiko limetangulia na kutujulisha kwamba Bwana hakika ukaa ndani ya maisha ya wanadamu. Na hakika Yesu Kristo alipokuja katika ulimwengu alitaka wanadamu tuweze kuelewa ni kipi ambacho twaweza kufanya, kwa sababu lengo kuu la Yesu Kristo alikuja ili kwamba aweze kutuokoa, ili tukaweze kushiriki ama tuweze baadaye kushiriki utukufu wake mbinguni. Na ili neno asubuhi ya leo ningependa mpenzi mtazamaji uweze kujitia rehema na uweze kujitia nguvu, ili kwamba ujue kwamba kuna yeye ambaye anakutia nguvu zaidi. Na wakati ambao unaonekana ukiwa mnyonge, wakati unaonekana hauna nguvu, Mungu mwenyewe atakutia nguvu na atazidi kukuongeza, ili kwamba atakuongezea hizo nguvu ili kwamba uweze kuendelea katika kumtukuza. Kila ukuchao na kila uamkapo, Yesu Kristo hututia nguvu ili kwamba tukaweze kulitukuza jina lake. Bwana Yesu na asifiwe. Na kila wakati unapolisoma neno la Mungu ama wakati unapotafakari neno la Mungu, litakupatia ufasaha, litakupatia nguvu na rehema na fadhili zake, kwa sababu hili neno ni neno ambalo kila wakati yeyote Yule yeyote ambaye atahitaji misingi imara ya kuweza kuendelea lazima awe ndani ya neno la Mungu ili neno liweze kumkulisha na aweze kuzidi kuendelea. Basi neno la Mungu limesema awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake. Ule utukufu wa Bwana ndio utujalia kila wakati, kwa sababu ule utukufu na utajiri wa utukufu ulio ndani ya Kristo ndio ambao unampata Mkristo. Na yule Mkristo ambaye anafuata sheria za Mwenyezi Mungu, hakika utajiri wa utukufu wa Mwenyezi Mungu unakaa ndani yake milele na milele. Paulo wakati alikuwa anaelezea Waefeso ama kanisa la Waefeso, alitaka wajue ya kwamba nguvu zake Mwenyezi Mungu siko ndani ya neno la Mungu, na ule utukufu wake Mwenyezi Mungu ndio unahitajika katika kueneza ujumbe wake Mwenyezi Mungu kwa watu wake. Na hivyo basi ile neno lazidi kusema hivi, kufanya imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Basi mpenzi mtazamaji, ni vizuri tuweze kuelewa na tuweze kujua ya kwamba Yesu mwenyewe ambaye anaishi ndani yetu anaweza kututia nguvu ndani yetu, ili kwamba tunapoamka sio zile nguvu za kimwili, bali ni mtu wa ndani, nguvu za ndani za kiroho, ili kwamba ukaweze kusimama imara na uweze kujua ya kwamba kunaye Mungu ambaye anapigania watu wake na kuwatia nguvu. Wakati uko mnyonge, wakati unasikia uko mdhaifu, wakati unaona ni kwamba mambo yako hayaendelei vizuri na unajihisi kwamba hauna zile nguvu za kiroho, kunaye mmoja ambaye hututia nguvu, naye huyu atutiaye nguvu ni Yesu Kristo, ambaye ndiye kimbilio letu, ambaye ndiye kiongozi wetu, na yule mtu wa ndani, kwa sababu mwanadamu anahitaji mtu wa ndani kulishwa kila wakati, kupewa maji kila wakati, kupewa chakula kila wakati. Na ndiyo sababu Yesu akasema yeye ndiye mkate wa uzima. Yesu akasema yeye ndiye maji ya uzima, na yeyote ambaye anampata ataona tena kiu, kwa sababu yeye ndiye maji ya uzima. Basi yule mtu wa ndani anahitaji kulishwa vizuri ili kwamba aweze kuwa na nguvu za kuendelea. Bwana Yesu na asifiwe. Basi tufanywe imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake ndani yetu, ili kwamba ndani yetu kuweze kuonekana na nguvu maalumu. Hata kama kunazo, wewe ni mlegevu mwilini, lakini mtu wa ndani anahitaji kuwa na nguvu. Kanisa Paulo alilielekeza ili kwamba likaweze kujua ya kwamba wakati wako wadhaifu, wakati wanajiona ni kwamba hawana nguvu, Paulo alikuwa anawataka kuwatia nguvu na kuwawezesha kujua ya kwamba ule utajiri wa utukufu wake Mwenyezi Mungu uko ndani ya watu wake, na hakika Mungu hutujalia na hutupatia nguvu ili kwamba mtu wa ndani aweze kuwa na nguvu, aweze kumiliki na aweze kujua ya kwamba kunazo nguvu ambazo ziko ndani yake Mwenyezi Mungu. Basi Bwana yule anayetufanya kuwa imara ndani ya Kristo ndiye tunahitaji kumtegemea kila wakati, ndiye tunahitaji kukimbilia kila wakati. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Neno la Mungu litakuwa, kwa sababu kanisa linahitaji upendo na linahitaji kueneza ujumbe kwa wale ambao sio Wakristo, kwa wale ambao hawajamfahamu Yesu Kristo. Na ndio sababu tunahubiri habari njema ili kwamba wewe mtazamaji uko pale unatumaini, ujue kwamba kuna yeye ambaye anatutia nguvu, kunaye ambaye anatupatia tumaini, kunaye ambaye anatuokoa. Na wakati tunapoishi ndani yake, hakika atatupatia rehema na nguvu zake zitadumu ndani ya maisha yetu. Ataweza kuonekana watu wenye misingi, watu wenye nguvu za kimwili na za kiroho, ili kwamba tukaweze kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa upendo mwingi, kwa sababu ule upendo ndio Yesu Kristo akatupenda na akatupatia Yesu Kristo, ili kwamba yeyote amwaminie asipotee, bali aweze kuwa na uzima wa milele. Uko pale nyumbani na unajihisi kuwa mnyonge, mtu wa ndani hana nguvu, basi wacha nikutie moyo mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo unapotoka, jipatie muda, ongea na huyo Mungu, Muombe na huyo Mungu ambaye anatutia nguvu atakuja kukujaza na Roho wake, na utaweza kuona mapenzi ya Mwenyezi Mungu yakitendeka ndani ya Mwenyezi Mungu, ndani yako, na hakika utaweza kuwa mtu wa maana katika ulimwengu, kwa sababu Mungu alikuumba na alikuleta katika ulimwengu huu ili kwamba ukaweze kuwa wewe ni mtu wa maana. Bwana hutupa imani ili tuwe na nguvu. Bwana ndiye hutupatia nguvu, ama ndio hutupatia imani ili tukaweze kuwa na nguvu ndani yake na tukaweze kuendeleza ujumbe wake kwa watu wote, ili kwamba hichi kipindi kinapoenda hewani uweze kupata yale mawaidha ambayo yanaweza kukusaidia, yale ambayo yanaweza kukutoa katika utandu ule utandu ambao uko nao, ili kwamba Roho Mtakatifu akakusaidia na ukaweze kuona unafanywa imara ndani ya maisha yako, na Kristo ambaye anaishi ndani ya mioyo yetu aweze kutia nguvu, aweze kukusaidia, aweze kukuinua. Na wewe ambaye ni mgonjwa, Mungu aweze kukusaidia, Mungu aweze, kwa sababu hata ukiwa mgonjwa, mtu wa ndani si mgonjwa. Ndio sababu uko pale na unasema Mungu nisaidie ili nikaweze kupona. Mtu wa ndani bado anaweza kutiwa nguvu na anaweza kuendelea katika maisha ya ulimwengu. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, ningependa ujue ya kwamba kunaye Mungu hututia nguvu. Wakati uko mnyonge, wakati ambao unahisi kwamba nguvu zako zinaenda chini, basi kuna yule ambaye anatutia nguvu, naye si mwingine bali ni Kristo Yesu ambaye ndiye mwangaza katika ulimwengu. Hivyo basi Bwana akusaidie, Bwana akulinde na akuneemishe na akutie rehema, ili kwamba uendapo kuanza wiki hii ukaweze kuwa na nguvu na mtu wa ndani akasibishwe na ukaweze kuwa na rehema zake Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yako. Bwana akubariki na Bwana abariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru. Twasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Twakushukuru ee Bwana, ni kwa sababu wewe ni Bwana na wewe unastahili. Sifa na utukufu zote ni zako. Hivyo basi twakuomba Bwana ukatusaidie na ukatulinda, ukatupatie rehema na ukatupatie rehema, ili kwamba mtu wa ndani akaweze kuishi akiwa anakutegemea wewe. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwingi, na ili kwamba ukaweze kutuongoza hata mtu wa nje akaweze kujua ya kwamba kunazo nguvu zitokazo kwako, na wewe ndiye Bwana ambaye hututia nguvu na kila wakati anazidi kutupatia rehema na fadhili zake, ili kwamba tukaweze kukufuata wewe kama Mungu wetu. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Bwana. Asante Yesu kwa sababu unastahili. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya mtazamaji, kwa sababu utajua ya kwamba wewe ndiye Mungu ambaye unamlinda. Saidia yule mgonjwa, saidia yule mama ambaye Bwana anasononeka kwa ajili ya familia yake, yule baba ambaye Bwana hata ajui afanye nini. Bwana Mfalme, nawaombea kwako ili kwamba wote ukawafikie na mtu wa ndani akaweze kuwa na nguvu, ili kwamba tukaweze kuzidi kubarikiwa na wewe. Bwana, tuongoze na ututie rehema na fadhili zako zikaweze kuwa ndani yetu kila wakati, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu tuomba na kuamini, amina. Basi mpenzi mtazamaji, hadi hapo kesho tutakapokutana tena majaliwa papa hapa, uwe na siku njema. Bwana akulinde na siku yako ikaweze kuwa ya baraka, na neno litaendelea. Amina.
Wanasema kwamba neno la Mungu ni upanga mkali, unakata mbele na nyuma. Naamini roho zetu zimeweza kunyorosha katika njia inayofaa na tumeweza kulishwa na tukashiba vilivyo na tukashiba kiroho, na ni neno ambalo litakutuongoza wiki yote. Nami nakushukuru kwa kuweza kuchukua wakati wako ili kutusikiza na yale yote ambayo tulikuwa tunafanya asubuhi ya leo. Nikikuombea Mwenyezi Mungu akulinde, nikikuombea Mwenyezi Mungu akuongoze, nikikuombea Mwenyezi Mungu afanye yale ambayo unatamani katika nafsi yako, na zaidi ya yote upendo wake uwe pamoja nawe. Na kutakia siku njema na siku ya baraka. Hadi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri ya kuonana, wiki njema.